Kitu kingine ila Mungu wa mbinguni. Watu wengi wanaabudu wazee wao. Ukishikwa na kamsukosuko kwa nyumba, unaanza kuabudu huyo mzee, na Mungu hafurahii. Anafurahia wewe umtukuze, lakini si uabudu huyo mzee. Hata ukiona majaribio imekuja kali aje, abudu Mungu juu ndio mwanzo wa kila kitu. Anasema yeye ndiye analeta radi, hata mvua hii tunaona ni yeye. Si tunaonanga radi inawaka kila mahali, taa ya mbinguni inawaka kila mahali, ni kazi ya mikono yake. Usiabudu chochote. Anasema ni Mungu, mi ni Mungu mwenye wivu. Ukiabudu kitu kingine ila yeye, unakuta wengine ukilala njaa siku moja ama siku mbili, unaanza kulalamika. Instead of uangalie mbinguni, uambie Mungu, hata kama nimelala njaa siku mbili, ninajua hata siku ya tatu utakuja Mungu. Unakufa moyo, na Mungu hapendi hivyo. Anataka mtu wa kumwabudu, wa kumuomba. Unakuta wengine kama pale tunaombeanga, sisi tunaombea watu pale, unakuta mtu kuna kile kichaga moto kimemshika, anaanza kukufa roho, hata kurudi hawezi kurudi tena kwa nyumba ya Mungu juu ya kamsukosuko tu hivi hivi, juu imani yake iko kwa huyo mzee. Ninasema hivyo juu kuna mama mahali alikuwa anasukumana na bwana yake msukosuko. Sasa huyo mama bwana yake akaenda kuenda, akakuja kwa nyumba ya bwana sasa kutafuta bwana juu mzee ameshapotea. Kukuja akaombeo, akahudumiwa na bishop, akaenda akaombeo pale. Baada ya wiki moja mzee alirudi. Kurudi huyo mama hakuonekana kwa nyumba ya Mungu juu mzee amerudi. Mambo yake na Mungu ikaishia hapo. Akakaa mwezi mmoja na huyo mzee, akafurahia kabisa huko. Hiyo mwezi ingine mzee alifunga vilago akaenda. Kuenda hakurudi tena kwa nyumba ya Mungu. Nikakutana naye huko, akaniambia, unajua mzee alienda. Nikamwambia, si wewe wakati mzee alirudi wewe ulitosheka tu, hukutafuta huyo Mungu tena, ukaona imefika mwisho vile mzee alirudi. Akaniambia, nitafanyaje arudi tena? Nikamwambia, sasa ni kibarua juu utaanza mwanzo tena, na hii ya pili ni ngumu, utamtafuta kwa jasho. Akakuja akaona mzee arudi tena, akatoka kanisa kabisa. Akakutana nayo amehangaika, ameshika katoto, ni mtu analea, nashika katoto anasumbuka nako hivi, Hata mahali alikuwa amekaa amefukuzwa. Juu mzee alikuwa amelipa hiyo rent. Akafukuzwa, akaenda kulala kwa marafiki zake. Naye rafiki yake akashoka, akamfukuza. Sasa sijui alienda wapi. Nikamwambia, si ulionyeshwa kanisa, si urudi huko? Hakurudi, sikumuona. Sasa usiabudu mzee na usiabudu hiyo kazi unafanya, ate uweke kazi mbele ya kazi ya Mungu. Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Huwezi ukaabudu kazi yako na ya Mungu unaiwacha. Anamalizaga hiyo kazi. Unaanza mwanzo kutafuta, kumtafuta mwanzo wa Kristo. Wacha tuamini huyu Mungu ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye nguvu na uwezo. Ukimuita anakusikia. Usififie maombi, omba kabisa, mtafute kwa hali na mali. Na Mungu wetu ni wa huruma, anatusikilizanga. Tukimuita anatusikia. Wakristo, wacheni tukae na njia nzuri na tuombe. Nyakati hizi ni za hatari. Hizi nyakati zinafaa tukae kwa maombi na kumtafuta kabisa bila kuabudu kitu ingine. Hata huyo mzee akikuletea misukosuko, usimwabudu. Usiweke akili sana kwa huyo. Na yeye mzee usiweke akili kwa mama. Tafuta Mungu. Na Mungu ndio wa kuponyesha hata hiyo ndoa ya kila kitu. Najua wengi msukosuko wa ndoa ndio inatikisa na ndio inatoaga watu kwa njia za Mungu. Usikubali ati utoke kwa njia za Mungu juu ya ndoa. Juu Mungu wako na anaona kila kitu. We omba, muachie hiyo kibarua ingine, anajua vile atafanya. Usiweke mawazo sana. Nakuta wengi na inaweza kukua hata Mungu ndiye ameleta hiyo jaribio, ndio mawazo yako irudi kwake, itoke kwa huyo mzee irudi kwako. Na wewe unang'eng'ana, unang'eng'ana kwa mzee na hutaweza. Bila yule aliye mbinguni ni kazi bure. Wacheni tukae na njia mzuri, tumuite na atatuitika. Chochote tutamuomba, Mungu wetu ni wa rehema, atatupatia. Kama kunanyesha hivi, wakati mwingine unakuta jua imewaka, ni vumbi tu, alafu mvua inanyesha inafunika hiyo vumbi. Si ni Mungu mwenye nguvu? Radi ukiwa kwako unasikia radi inatikisa nyumba, ni kazi ya mikono yake. Anakuonyesha mimi niko na nguvu ya kila kitu. Ukiona hiyo radi na kukumaliza ni minute. Kwa hivyo wacha tumwamini, wacha mafikirio yetu iwe kwa Mungu. Tusifikirie kitu ingine, tufikirie huyo Mungu na atatutumikia chochote tunamuitisha. Na kazi ya Mungu mbele, wacha yako iwe nyuma. Juu hata huyo Mungu ndiye amekupatia hiyo kazi, na akitaka kuimaliza si anaing'oa yote. Wacha tuweke hiyo kazi mbele, hiyo ya Mungu.
Tusiweke mawazo ati juu uko na kazi hii ya Mungu, wacha iende nyuma, na Mungu ndio mwenye kukupatia. Hebu imagine ati wewe ati unasahau Mungu, unasahau Mungu muumba mbingu na nchi. Na yeye ndio kila kitu. Hata ndio mwenye kulisha huyo mzee, huyo anakutetemesha, huyo unakaa bila usingizi juu ya huyo mzee. Toa hiyo mawazo kwa huyo mzee. Ona Mungu. Na Mungu muumba wa mbingu na nchi atatusikia. Usitetemeshwe na chochote. Hii agano ya Jehova Eloheka wacha ikatimie ndani yetu, na itatimia kwa kuomba, kwa kumtafuta. Wesi ukarara ati hiyo agano ingie ndani yako pu itimie. Ni kumtafuta kwa haki na mali. Akili zako zote weka kwa Mungu, na chochote unahitaji atakupatia. Na mbarikiwe.